Hii ni 24/7 Update News kutoka Kaskazinimix. Habari iliyotufikia, Waziri Mkuu asema utarajie kuona vijana wadogo wanauza biashara kwenye vituo vya mabasi. Je, unataka kujua undani wa taarifa hii? Endelea kuwa nasi. Hujambo na karibu kwenye 24/7 Update News kutoka Kaskazinimix, sehemu pekee unaopata habari za ukweli na uhakika. Ni ukumbushe tunapatikana kwenye mitandao ya kijamii ya Facebook, Twitter na Instagram kwa jina la Kaskazinimix. Anayekuletea update hii ni mimi na Mkeshe Msangi. Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amewataka wakuu wa wilaya ya Itigi na Ikungi na wakurugenzi wao wafanye misako kwenye stendi za mabasi ili kuwabaini watoto wasiokwenda shule. Ametoa agizo hilo kwa nyakati tofauti jana wakati akihutubia mamia ya wananchi waliojitokeza kumsikiliza kwenye mikutano ya hadhara iliyofanyika katika wilaya hizo. Amesema serikali ya awamu ya tano imeondoa michango kwenye sekta ya elimu na kwa maana hiyo watoto wenye umri wa kwenda shule wanapaswa wawe shuleni. Pia amewaagiza wakurugenzi na OCD kwenda kwenye vituo vya mabasi kukamata watoto wanaofanya biashara na kuwatambua wazazi wao, alafu ajieleze ni kwa nini wanawaacha watoto waende kuhangaika stendi badala ya kwenda shule. Aidha amesema serikali imetoa maelekezo kwenye kila kijiji kinapaswa kiwe na shule ya msingi na kila shule iwe na darasa la awali ili watoto wenye umri wa miaka 4 hadi 5 waanze shule mara moja. Je, una maoni gani kuhusiana na taarifa hii? Usisahau kulike, kucomment na kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ya Kaskazinimix na kutufuata kwenye mitandao ya kijamii ya Facebook, Twitter na Instagram kwa jina la Kaskazinimix. Kwa upande wa tovuti ni kaskazinimix.com. Jina langu ni Mkeshe Msangi.